K Fresh 07 Music ameficha Swazi Boy na Mazuu Oscar kwenye ngoma yenyewe. A very nice joint by the way. Kama hujaicheki, hebu icheki haraka sana bana. Another thing ambayo napenda sana kuhusu hii record ni, I don't know, wazungu wanasema humming ama nini. Hiyo ndo sasa production. Unajua production sio tu kutengeneza beat.
Yeah.
Sometimes unaweza fanya tu kitu from like hiyo fanya ngoma inakuwa melodious, ndio melodies ndio hiyo sasa.
Yeah.
Unazitafutia hapo. Shout out to Underwater Big Beats kabisa bado kwa kusababisha to that level. Mbona video haikutoka? Mbona video haikutoka ama hii ilifanya?
Mpango upo, mpango uko.
Yes sir.
So unajua sasa tuna na plan, hata si wenyewe tuko na mpango wetu wenyewe, so hatuwezi fanya kitu kando na mpango.
Yeah. Lazima plan iwekwe.
Yeah.
True story yani. Ngoma imekuwa kubwa kabisa bana, views zimeenda sana, watu wana vibe sana nayo mtaani. Me the first time I receive, I was like okay cool. Kwanza ulinitumia kwanza the master ile ya kwanza nikasikizia, lakini ikabadilisha badilisha mpaka ikatoka. Na mimi nika fall in love now instantly sababu hizi za mapenzi waga. Yeah, warembo wangu nguvu wanazipendaga sana. Wani video ikitoka baadaye haitakuwa na impact kubwa sana sababu watu wamezoea audio so far so good, ama ngoma kali ni kali tu.
Unajua kitu ikiwa kali ni kali, so unapata hata wasanii wakubwa, mtu anatoa audio afu anakaa miezi kadhaa kama hajatoa video, then video ikitoka ina blow.
Yeah. Bado kubwa tu. Nilicheki hata J Melody na ile nakupenda ile yake audio kwanza ilienda sana, alafu baadaye video ikatoka bado poa tu.
Yeah.
You know what I'm saying? Hapa kati pia ume introduce kitu ambayo inakaa kama label yako hivi, you know what I'm saying? You know, Fresh 007 Music na nini, tell me about that yani.
Kwa saizi siwezi zungumza mengi kuhusu hiyo, but mpango upo by December hivi kutakuwa na kitu ya.
Yeah. Yeah. Kitu ya kusema kuhusu hiyo story na wewe pia uwe in a position ya kusaidia watu.
Yeah.
Unaonaje biashara, especially biashara ya label, biashara ya watu ambao wanasaidia wasanii na nini, sababu it's been a very big conversation online na pia kwenye radio, record label ambazo zinatokea. Wewe ukiwa na ndoto ya kukuwa na label kama hii, nini unaweza fanya different sana ndo zisitokee stories ambazo so far so good tumezisikia?
Unajua sana sana ni contract. Hiyo ndio inakuwaga na shida sana, unapata msanii akishakuwa mkubwa then kuna contract hapo, so kama kuna kitu ambacho nafikiria sana kuhusu, by that time ikifika contract na msanii itakuwa ni kitu ambacho kama msanii anataka kutoka, yani ikue anatoka na uzuri, si ati oh, sijui kuna fine anapigwa nini.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Isaifikia hapo yani. Issue ya contract is a very big story. Niliona the other day, that's the big point, the big conversation ya Kanye West yani. Nasema tuangalie contract zetu, kuna zile contracts ambazo zinaweza kufunga na nini, lakini watu hawamuelewi, wanaona kama yeye ni mwenda wazimu fulani hivi.
Ya, unajua kuna watu wengine unapata msanii akipewa contract assign, yeah, asomi page zote, so unapata msanii tu ameambiwa tu deal iko hivi na hivi, so anaenda tu pale hivyo mahali pa sign, ndio huyo ametia saini hapo bila kujua kuna kitu mahali kinamfunga.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
So kila ambacho naweza urge wasanii, ukipatiwa contract soma kila page, hata kama ni full stop iko hapo iangalie, because huwezi jua ni wapi umefunga.
Yeah. Yeah.
Unajua these companies ni watu pia ambao wanatafuta njia rahisi ya kupata pesa, so unapata wakiona msanii amekuwa, then ni kama anataka kutoka, wanamkumbusha kwamba kuna kitu ulisign na yeye maybe alisign bila kujua.
Yeah, yeah. Mm-hmm. Oh yeah.
Yeah.
True story. So read every page, kama sababu msanii sometime uko busy na creativity na nini, kuwa na lawyer, kuwa na watu ambao wanaweza soma all this thing na wai translate for you vizuri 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 sana. That's a very big key umetoa hapo, sababu kuna wave kubwa sana za wasanii kuwa signed na nini. We're not saying kwamba ni mbaya, ni poa, sababu maybe unahitaji support kama hiyo ndo utoke, lakini just know what you're getting into. Let's go back kidogo bana, 2 years ago wakati record yako ya Big Bam inatoka, hii record fulani uko na mashairi fulani, nafikiri kwenye catalog yako hii ndio record ambayo uko na mashairi ambayo iko kind of like K Fresh naye ameamua this time round. You know, before tuingie deep kwenye hizi maline, ulikuwa unafikiria nini wakati unaandika record ya Big Bam?
Actually tulikuwa studio na Water.
What a music.
Yeah, tulikuwa tumechill tu, mi hata sikuwa na idea tu, nikasikiza beat tu kwa mbali, then nikaanza tu ku vibe tu nayo hivyo, then hivyo ndivyo ngoma ilitoka.
Oh, yeah? True story yani.
Yeah.
Maline zako ungependa tuziingilie ama tuachie hapo? We can talk about this yani. Ilikuwa dancehall fulani kwenye comfort zone yako vizuri sana, ikatokea watu wakasikiliza.
Yeah, tunaweza zungumzia. Yeah.
Kuna line unasema nina mchuma, acha basi nikubebe. Eh?
Sasa unajua kuna wengi wana misinterpret hiyo, unajua tena Waafrika na akili mara mbili ya.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So kuna mtu ambaye ataifikiria positively na kuna mwingine negatively.
Hebu tupe positive definition ama yeah.
The positive ilikuwa, unajua nilikuwa namaanisha ndai, si ati ilikuwa ni mambo mengine ya.
Oh, So hii okay. So sio kitu ambayo mtu anaweza fikiria kiharaka sana.
Zi, zi, zi.
Hii ni gari.
Hiyo lazima ukae utulie ndio ujue huyu msee alikuwa anamaanisha nini. Haikuwa tu directive and that is creativity.
Oh, yeah. Okay.
So unapata in music lazima ukuwe creative. Patia ubongo wa mtu challenge, akisikiza anajiuliza, huyu alikuwa anamaanisha nini?
Okay.
Yeah.
Isiwe tu yani unaandika vitu zenye ziko open.
Yeah.
Difference yako na mtu wa kawaida itakuwa nini? Wewe ni msanii, kuwa creative, cheza na maneno na nini.
Yeah.
Nafikiri ni kitu poa sana.
Yeah.
Wewe wago unapenda msichana ambaye anakaaje yani? Yani ule unasema basi huyu hapa girl you day one for me, lazima awe anakaaje kulingana na hii rekodi yako ya Big Bam. Hatutaki kuassume venye umesema hapo.
No, unajua, okay, kuongelea about vile jinsi ambavyo mtu anakaa, unajua mwanamke ni tabia, sio sura ama muonekano. Yeah.
Kweli.
Sura, I mean, tabia kwanza, sura baadaye. Najua siku hizi sura inarekebishwa, so hiyo huwezi angalia sana hiyo.
Ukajipodoa podoa ukapendeza.
Yeah.
Hii Big Bam, mwanamke ambaye ako na figa nzito hivi kidogo, wago na vibe na yeye sana kushinda au madada zangu ambao pia wako poa sana lakini.
Zizi, hiyo ilikuwa tu ni creativity tu, unajua, so lazima ukiandika ngoma lazima ukuje na kitu ambacho kitashika wasee, si ati uandike tu juu ya kuandika tu.
Yeah, eh?
So sikuwa na refer ati mi napenda nini ama nini, ilikuwa tu creativity tu.
Oh, eh?
Yeah.
True story yani.
Yeah.
Hebu tukue real yani, away from being creative na nini.
Yeah.
Nini we inakufurahishaga sana away from tabia? Nini waga inakufurahisha sana kwa msichana yani? Akikusababishia hivi na vile na unaweza mind tuseme huyu hapa.
Tuseme mtu ambaye anakuelewa vizuri, mtu ambaye anaelewa soul yako, isikuwe ni mtu ambaye anakuweka pressure kila wakati.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Asiwe na pressure nyingi sana, akuache utulie, ufocus na shughuli za nchi, akusababishie tu vitu fulani.
Yeah. Yeah.
Sio mbaya sana. Auja, I think for the last 2 years kuna Bam Bam, alafu kuna saizi Only One. Shughuli zilikuwa nyingi sana ambazo zilikuweka away from music. Ni kama shughuli gani ambayo ungependa kuongelea?
Najua sana sana shughuli za kikazi, yeah.
Oh, yeah.
Si ati nafanya music kama kazi, niko na kazi ambayo naifanya ambayo inaleta kipato, so lazima niipatie first priority.
Yeah. Yeah. True story.
Music naifanya kama passion tu, si ati ni kitu ambacho nalazimisha kufanya.
Yeah. Sio full time.
Yeah.
Okay. Kazi gani unafanyaga kazi yako ya kwanza?
Siwezi eka wazi vile, lakini mi ni mtumishi wa umma.
Oh, yeah?
Yeah, siwezi eka wazi kile ambacho nafanya, lakini natumikia umma tu.
Wajue tu wewe ni government employee, serikali inakuangalia kidogo, you know what I'm saying, mapension na nini. It's not a bad thing. Of course ni angle nzuri sana. Wasanii inabidi wawe na kazi ambazo wanafanya. Ni interview fulani nilisikiza ya Akon back in the days, alikuwa anasema inabidi kama artist lazima uwe na kitu ambacho unafanya ambayo inasaidia hii talent yako kuenda mbele, kusonga.
Yeah.
I think it's a very good thing, na ni angle ambayo sisi kama vijana ambao tuko kwenye creative space lazima tuangalie kidogo. Sababu hata uchumi venye imesimama saizi, kama unataka kufocus kabisa bara na hii angle moja inakuwa ngumu. Bado tuna complain kuhusu MCSK, maprisk na nini, royalties kutoingia, so inabidi kama msanii uwe na hustle zingine kibao. You know what I'm saying? Kitu ambao unafanya ambao ni ya serikali ndio kitu ambao ulitamani kufanya wakati wewe ni mdogo ama hapa kati.
Tuseme unajua with African parents, so unapata unamaliza form 4, mzazi anakuambia nataka ukue hii na hii, that is it.
Yeah.
So si ati ni kitu ambacho at first nilikuwa nakipenda, but after kwenda training, kumaliza, kupata job, then hapo sana unaona kabisa yenyewe mzazi alikuwa right.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Unaona inakusaidia, inakusababishia vizuri sana.
Yeah, inanisaidia. Yeah.
True story.